Bora asingeleta timu uwanjani.
Kwa nini sasa?
Sasa kama walikuwa wanajibanabana mazoezi hawajafanya, sijui hawajahojiwa, sasa wametufanyia surprise gani?
Hapa.
Na kweli niliongea maneno yanaumba blaza. Maneno yanaumba na achana, kuna mtu hapa katuchanganya anapaka mawevu kichwani. Yaani yule ndo kaja kuvuruga ule ukuta wa Simba hadi uonekane ule Pacome.
Pacome Zouzoua. Yule Pacome. Kwa kivipi?
Sijui Kalabwa.
Karabu cha mwao.
Kalabwa hana uwezo wa kugeuzwa kwenda mbele afu kurudi nyuma haraka hana. Na Mastweka bado ana masiara sana.
Bado ana masiara.
Masiara mengi.
Wewe yule Mukwala umuelewe.
Mukwala simuelewi wala Ateba siwaelewi.
Wote waelewe.
Hata wenyewe simuelewi. Mkumbuke hata tusajili vipi Simba kumfunga kipengele, kumfunga Yanga kipengele.
Sasa hata msajili. Bwana, niko nyumbani Mabibo na wanangu kabisa baada ya jana mnyama kupasuka chuma 2-0 mbele ya Young African, na huku Young African akichukua kombe mbele ya mtani wake. Mechi ya mwisho ilikuwa mechi ya maamuzi ambayo Yanga ameshinda na amechukua ubingwa wenyewe. Bwana kwema? Mbona umepoa?
Wema ndugu yangu.
Shwari lakini
Nimepoa hujui kaka.
kuna nini leo?
Shida ya Simba hiyo.
Shida gani tena? Imefanya nini?
Matatizo tu.
Matatizo kwanza shabiki wa timu gani unaitwa?
Mimi shabiki wa Simba kindakindake nalialia.
Ah, ndo maana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Yasini Sakizeve.
Mwanangu mpaka majina matatu. Sawa mwanangu, umepasuka jana.
Kweli nimepasuka sikatai.
Maoni yako?
Maoni yangu kwamba nawashauri viongozi.
Mao viongozi tena?
Viongozi watu waangalie mioyo yetu si haiko vizuri.
Mimi moyoni haipo vizuri.
Wanatuchanganya tena wanatuvuruga.
Wewe.
Si bora wasingeleta timu.
Kwamba kwa nini sasa?
Si bora wasingeleta timu uwanjani. Sasa kama walikuwa wanajibanabana mazoezi hawajafanya, sijui hawajahojiwa, sasa wametufanyia surprise gani? Surprise ndio hii kupigwa chuma.
Wewe umemind hapo pa kujibana.
Sisi tumemaindi tukajua ile surprise labda magoli matano yanarudi ya mwaka ile, kumbe ndio tunaongezewa ya 7.
Kwa hiyo limekuumiza.
Hilo limeuma sana blaza.
Lakini mpira si umeuangalia?
Mpira nimeangalia tumezidiwa kila aina. Yeah.
Mmezidiwa kila aina, ukimaanisha nini?
Kila aina. Kimchezaji mmoja mmoja mpaka quality uwanjani tumezidiwa. Sio mabeki, sio viungo, sio yani sijui nisemaje.
Kila sehemu ilikuwa hadi kocha. Kwa kifupi yani wewe jana ulichokichunguza jana nyie mmezidiwa kila eneo.
Tumezidiwa. Yani kifupi, yani tukitaka tulete ushindani na Yanga. Yani pale nyuma kwenye mabeki namba 10 na Mastweka bado ana masiara sana.
Bado ana masiara.
Masiara mengi.
Wewe yule Mukwala umuelewe.
Mukwala simuelewi wala Ateba siwaelewi.
Wote waelewe.
Hata wenyewe simuelewi.
Wewe huyu mtu ana top scorer yule.
Simuelewi. Muangalie hata uwanjani akicheza, ndio top scorer. Muangalie uwanjani akicheza anachezaje?
Anachezaje?
Anajitoa au anacheza relax. Wewe muangalie huwa. Afu utajua kama wewe shabiki au wewe mchezaji. Muangalie huwa anachokicheza afu utajua kama yule kweli mchezaji.
Lakini ukijaribu kuangalia Yanga kwani wako bora sehemu gani?
Yanga viungo wanatisha wa moto.
Kama nani?
Yani ukija hata kwenye ukali, yani pale mbele wale wachezaji wote wazishia jana, Mudathir Yahya, Duke Abuya na achana, kuna mtu hapa katuchanganya anapaka mawevu kichwani.
Pamoja na Alidi Aucho.
Yaani yule ndo kaja kuvuruga ule ukuta wa Simba hadi uonekane ule Pacome.
Pacome Zouzoua. Yule Pacome. Bwana.
Kwa hiyo Simba akimpata mtu kama Pacome kwa miaka inayokuja Yanga naona wata sijui inakuwaje, yani
Lakini si ndio nyewe mliosema kwamba hauwezi kupata ubingwa mpaka umkabe Mpanzu.
hiyo uwezi kupata ubingwa.
Afu wewe ulisema hapa hapa.
Na kweli niliongea maneno yanaumba blaza. Maneno yanaumba, lakini nilichokitaka sijakipata na nilichokitegemea sijakifikia kifupi.
Maneno yanaomba. Na kwa kifupi ni kwamba ushauri wako mwanze kubomoa kikosi.
Umeona? Lakini ushauri wangu sio kubomoa, kutoa foundation, kuweka matofali mawili tuone ukuta umenyoka. Umeona?
Ndio.
Pale nyuma hatuna mabeki, sema tuna majina.
Kwa kivipi?
Sijui Kalabwa.
Karabu cha mwao.
Kalabwa hana uwezo wa kugeuzwa kwenda mbele afu kurudi nyuma haraka hana. Mtu kama Mzize ana kitambi, yani Mzize anamshinda kwa mbio, ana kitambi, anamgeuza afu anaenda naye mbele, hana uwezo wa kumkaribia.
Mzito mzito. Sema wewe muongo bwana.
Umeona? Nakwambia ukweli, kitambi ukione kile.
Mziza na kitambi hapo.
Wewe ukione kitambi cha Mzize? Ah blaza. Si umeona kitambi kile?
Kwa anamgeuza Karabua.
Kamgeuza Kalabwa anavyotaka yeye, Shemaloni anavyotaka yeye, na bado kaingia kwenye ndani na wameshindwa kumzuia mpaka kamba. Blaza, we pale wewe unaonaje?
Hapo kweli nimekuelewa.
Mi blaza za kuwashauri viongozi wa Simba na wanachama wa Simba na washabiki wa Simba tusikate tamaa. Huu mpira umeona kuna leo, kuna leo na kesho.
Ndio. Ya jana ameisha. Na kuna ligi inakuja.
Mkumbuke hata tusajili vipi Simba kumfunga kipengele, kumfunga Yanga kipengele.
Sasa hata msajili vipi kumfunga kipengele kinatoka wapi?
Kipengele kinatoka kutokana nipo on fire na Kagere na Luzidoze na nani. Wao hawana wachezaji wabovu.
Niliwafunga kaka. Kipa Kabwili niliwafunga kaka.
Haujawafunga kumbe pia? Haukuwafunga.
Ah, niliwafunga ngapi? Na toka rekodi mimi nazaliwa mpaka leo sijawahi kumpindua mtani. Hiyo ipo hamna? Nje ndani nishawahi kumpindua?
Ipo. Hivi haipo eh?
Hiyo haipo.
Nje ndani haipo?
Haipo hiyo.
Bwana eh.
Haipo. Na kwa nini siwepo kaka?
Konye kwa nini yani?
Kwa nini siwepo?
Kwa ndio maana unaamini kwamba hata usajili vipi yani? Ndio maana unaamini hata usajili vipi?
Mimi naamini huyo anasema mimi kwa umri wangu, yeye kwa umri wake aniambie. Sawa?
Achana naye, achana naye.
Umeona?
Wewe ndio una maiki
Lakini kwa miaka uliozaliwa wewe mpaka leo ushaona Simba kampindua?
Ameona? Ndio.
Unawajua wachezaji walioshinda?
Sawa, tumalizie. Ushauri wako wa mwisho, mtoe tofali, mweke tofali mbili, muangalie
Ushauri wangu kama viongozi wangu wa Simba wakae, waache majungu majungu, maneno maneno, au sio bwana, sijui tumemkimbia Yanga, sijui tumemkimbia nani, wakae chini, watujengee kikosi.
majungu tena vipi?
Msimu unaokuja, au sio bwana, na sisi tuonekane kama watu. Ile kufika fainali kule sio kwamba kikosi bora, kufika fainali kafika ule Stellenbosch ana nafasi ya ngapi? Si ya 8, si ya na kafika nusu.
Akafika nusu yule.
Kwa hiyo ile ni bahati tu zinatokea hapa na pale. Hata mwenzetu mtani naye alifika kule, alifanya kazi tulivyofanya sisi. Kufika kule fainali sio kwamba sisi tuna kikosi kizuri, sema upepo umetukaribia sisi, tumefika maeneo yale. Tumewakilisha vizuri Tanzania, hapo itabidi watupe maua yetu na wao. Lakini kwa mimi ninachowashauri washabiki na viongozi wa Simba, tutafute tu mustabazi mwingine wa kusajili wachezaji wazuri, umeona, tupate viungo.
Hapo sijakuelewa, kuna msamiati umeuweka sijauelewa. Nini mtafute nini?
Tutafute yani kivule, tutafute ukweli wa wachezaji wazuri. Yani wachezaji wazuri sio ongoongo mao kalabwa. Mkataba umesha, unamchukua unamleta. Au sio bwana? Huyo Shemaloni mwenyewe naye vile vile hana uwezo wa kukaa kwenye Simba.
Sasa mbona mmewakataa wakati baada ya kufungwa na Yanga, kabla hawajafungwa mbona walikuwa watu hao?
Na siku zote blaza, ukitaka kuona wachezaji wanatimuliwa, fungwa na mtani. Ukumbuke blaza, Yanga wenyewe walitimua kikosi kwa ajili sisi tuliwapiga 4 kwenye shirikisho sijui nini.
Ile 4-1 ile.
FA 4-1, si unakumbuka? Ndio kikosi kinatusumbua mpaka leo, si ndio? Baada ya kutimua. Kuona shabiki wa Simba naye tusikate tamaa na viongozi. Ipo siku na si flight ya kwetu wao majonzi.
Alafu nikuulize swali ila ili sana nataka unijibu kutoka moyoni.
Sawa.
Inaonekana kama tarehe 8 mlikimbia nyie hivi.
Tarehe 8 brother, mbona unachokonya ndani?
Sema ukweli. Sema ukweli.
Tarehe 8 bwana, sisi hatujakimbia.
Ila mjakimbia. Basi haina noma mwanangu, nikumbushe jina.
Hatujakimbia. Mimi jina yangu Yasini.
Yasini.
Jina yangu Yasini.
Hakuna Yasini aliyepoa kama wewe, lakini kufungwa jana.
Ah, noma noma ndugu yangu. Chagamba. Chagamba, wewe shabiki wa timu gani?
Mashujaa.
Mashujaa wewe kweli?
Msubiri hapa hapa. Bwana Kichuya kwema?
Kwema.
Fresh kabisa.
Freshi.
Mzima?
Mzima, Kichuya Mabibo sokoni.
Kichuya Mabibo sokoni.
Ndio.
Bwana kwanza njoo hapa, njoo, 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 njoo. Bwana Kichuya, mimi nina ahadi yako nimeitunza. Nitaiweka pale mashabiki wako waione. Lakini kwa kifupi ni kwamba mwanangu nataka ukanitafutie nyembe mbili. Nyembe mbili. Kichuya alisema ya kwamba yeye akifungwa tumnyoe. Unakumbuka hiyo?
Chagamba. Chagamba, nakumbuka na nimeahidi mbele za watu.
Unakumbuka lakini? Sawa.
Nadhani wewe ni mwandishi wa habari wa mara ya pili hapa unanioji.
Ndio.
Alianza Gervas, alinioji wa Star TV3.
Ndio. TV3
Gervas. Hiyo ahadi kweli niliitoa na nilipiga magoti pale mbele ya mashabiki wa Yanga wote kusema mimi nimekosea. Na nimetoka hapa nadhani nimefurahi sana mashabiki wa Yanga akiwemo mdau mmoja, sio Pepsi tu only.
Ah, wamekununulia Pepsi.
Wamenunua hadi na supu. Hapa nilipo Chagamba naongea na wewe nina nguvu kwa sababu tokea jana hadi leo hii asubuhi nilikuwa sijala kitu chochote.
Yaani ngoja, yaani wamekufunga na supu umepewa.
Ndio nimepewa.
Eh bwana Yanga wakarimu eh.
Ni wakarimu zaidi ya ukarimu. Mara ya pili wanafanya ofa hii kwa mashabiki wa Simba kwenye kitengo hiki chetu.
Ndio, ndio. Kwa tusikunyoe.
Kwa hiyo nishaomba radhi.
Mimi sikuona.
Ningekuwa mbabe mngeninyoa, lakini nimeomba radhi. Nimesema kilichotokea, mimi nimeomba radhi kwamba ni matokeo. Kwa
Sasa mimi ambaye sikuona tunafanyaje? Mimi sijaona ukiomba radhi.
wewe kwani nimekuahidi nini?
Unyoe.
Nimekuahidi unyoe, nimekwambia tayari kwamba sio wewe mara ya kwanza kunioji hapa. Yule Gervas nishaomba radhi kupitia
Mimi ile ulosema kwangu bado sasa sijaona.
basi nawaomba radhi mashabiki wa Yanga wasinioe.
Sawa, turudi dakika 90 za jana imekuwaje?
Simba Sports bwana, kusema.